Tayari? Haya. Twende. Twende wewe. Twende kimstari hivyo hivyo. Fuata nyuma ya huyu. Fuata nyuma. Vuruge mstari. Vuruge mstari.
Kuja kutusomea mada za hadithi, tauhidi, lugha kwa pamoja. Kwa hiyo mwanzo niliongea kwa wazazi ambao wako mbali na nao na shughuli, tusilaumiane baadaye. Sababu akisoma hapa ndio imetoka tena, na ratiba ndefu sana hapa na watoto na mambo yao mengine ya kufanya. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia kwa upande huu hapa tupo wazazi wa kike, watoto wapishini mama zenu wakae. Kama ukuja na mama yako basi mama yako pakati, tuna viti vidogo sana. Sasa tunaomba wanangu msio kwa makini eh. Vijana mpo tayari? Mpo tayari eh? Haya.
Assalamu alaikum. Nendeni pale.
Abdulrazak Ibrahim yuko wapi? Hayupo eh? Abdulrazak mbona huitiki baba? Haula Khalfan. Haula Khalfan ajiandae Sabra Muhammad. Ajiandae pia Muhammad Mudathir. Haula Khalfan ajiandae Sabra Muhammad.
Rahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa rehema na amani zimfikie juu yake, man sama Ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaba, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu, mtu huyo atasamehewa ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yote yaliyopita. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafa bil mar'i isma, yamtosha mtu kupata dhambi, ayuhaditha, kwa kuhadithia, bikulli ma samia, kila analolisikia. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya, tumeweza kuhudhuria hapa katika hii sherehe muhimu ya kumtakia rehema na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema alhamdulillah, hadhi hafrati jamil, hii sherehe nzuri alhamdulillah. Na nasema kwa nafasi yangu ambayo ninayo, kwanza na kukaribisheni sana kuhudhuria katika hafla hii muhimu. Ndugu zangu watukufu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu ambao wapo wananisikia, jambo la muhimu katika jamii yetu ni lazima tuhakikishe mmomonyoko wa maadili hauendi vibaya. Sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili unakwenda vibaya, na sisi ni wazazi walezi, ni lazima kwamba tuhakikishe tunadhibiti mmomonyoko wa maadili ili watoto wetu tuhakikishe kwamba wanakuwa na maadili mazuri ambayo ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo viongozi wetu wakubwa kabisa wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili uwe katika hali nzuri, mmomonyoko wa maadili usipotee. Sasa hivi mmomonyoko wa maadili haupo katika hali nzuri. Kwa hiyo tumuunge mkono mama yetu, kiongozi wetu mkubwa wa nchi hii, tuhakikishe sisi wazazi na viongozi wa dini tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mmomonyoko wa maadili unakaa vizuri. Na sisi ndio wazazi, walezi, viongozi wa dini, tuna uwezo wa kuyadhibiti haya kwamba mmomonyoko wa maadili usipotee. Mmomonyoko wa maadili ina maana kwamba ukipotea, mmomonyoko wa maadili ukienda vibaya, basi ina maana kwamba tutaferi kwa 100%. Na vile vile Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, naye vile vile anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mmomonyoko katika nchi yetu hii Wa maadili usipotee. Kwa hiyo tuunge mkono viongozi wetu hawa wakubwa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali Mbwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyachukue haya na tuyafanyie kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, mimi natoa nasaha kwamba kina mama, nyinyi ndio mpo karibu sana na watoto. Sisi kina baba, ina maana kwamba tunakwenda kutafuta riziki, huwa atukai sana majumbani. Kwa hiyo kwa uzoefu wenu wa kulea na kwa hekima zenu na busara zenu, basi muhakikishe kwamba maadili hayapotei kwa watoto wetu hawa. Nawashukuru vile vile viongozi wa madrasa hii, Alhabibi Sheikh Mudathir bin Said, yupo Sheikh Zahoro, Sheikh Gombe na wengine. Alhamdulillah kwamba hii hafla iwe inaendelea mara kwa mara, ili mradi kwamba uwe na muamko mzuri, maadili mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuhibbu Allahu al-amila idha amila an yuhsina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda yule mtu anayefanya majukumu yake vizuri kwa ufanisi. Kwa hiyo nanyi vile vile mnafanya majukumu yenu vizuri kwa ufanisi. Alhamdulillah.
على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه بشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العلي العظيم. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa nimeitwa hapa kuzungumza machache na baada ya hapo ratiba iendelee. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, natumia fursa hii kukaribisheni katika viwanja vya Madrasat Rahman ambayo imeandaa haya yote mliyoyaona kwa kushirikiana na walimu na wazazi na wafadhili mbalimbali mpaka mkaliona hili ambalo mmeliona. Kutoa shukrani kwa Allah kwa uchache ni kusema alhamdulillah rabbil alamin, lakini ukamilifu wa shukrani mbele ya Allah ni kuishi kwenye makusudio. Mimi sina maneno mengi sana isipokuwa naomba nizungumze na nyinyi wazazi na wahudhuria wa hapa jambo dogo tu kidogo. Kwa kipindi tulichonacho, tuna mazingira magumu sana ya maadili. Wanafunzi nisikilizeni, nikishuka hapa ni bakora, najua maadili yameporomoka sana kwa kipindi hichi, lakini nani ambaye anawajibika kusimamia maadili katika jamii? Wazazi ni namba moja, walimu ni namba mbili, na jamii ni namba tatu. Kwa sisi wote watatu tukishirikiana kwa pamoja, tuna uwezo mkubwa wa jamii yetu kuhakikisha ina maadili yaliyo mema. Wazazi wenzangu, na kuombeni tuzingatie Tuwasimamie watoto wetu katika maadili ambayo anayaridhia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawasomi madrasa. Mtoto anaenda shule kuanzia asubuhi saa 12 anarudi saa 2 au saa 1. Madrasa ambapo anatakiwa apate maadili haingii hata kidogo. Je, unataraji nini baada ya hapa? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwakumbushe kwamba wewe mzazi unawajibika kwa mwanao kwa asilimia karibia 90. Fanya kadiri inavyowezekana mwanao asome madrasa, mwanao apate maadili kutoka kwako na kwenye mazingira yako. Lakini kama mtapuuza swala la kusimamia watoto wenu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni hatari kubwa. Nadhani mmesikia yaliyosomwa hapa na vijana, ni maadili, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Lakini wanayapataje sasa? Lazima uwajibike, umpeleke mahala ambapo vinapatikana vitu hivi, lakini pia na wewe uwe tayari kuvifuatilia na kumsimamia katika yale ambayo anakuja nayo kutoka madrasa, umsimamie. Wazazi mnasimamia mifumo ya elimu ya mazingira kwa 100% kuliko madrasa. Ombi langu kwenu, mtoto ni wa kwako. Kama ataishi anavyotaka yeye, hiyo ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, kwa sababu marejeo au mrejesho wa tabia njema kwa mtoto zinarejea kwako. Sasa usiposimamia hilo, ina maana utapata hasara fi dini wa dunia wal akhirah. Kwa hiyo wito wangu kwenu na kwangu mimi pia, tusimamie watoto wetu. Hivi dada yangu pale, kaka yangu pale, mtoto wako anawezaje kutembea barabarani amevaa suruali inayobana akiwa na umri mdogo? Umemruhusu na umenunua wewe, kwa nini? Lakini pia anatokea mzazi anakuambia, ah, bwana mtoto mimi ashanishinda bwana, unajua hataki kwenda chuo, hataki kusoma, hataki hivi. Sasa nani amrekebishe? Si wewe? Unampa chakula, unampa kuvaa, unampa kulala, alafu mtoto anasema mimi sitaki kwenda madrasa. Jamani, ndugu zangu katika imani, tujitahidi tulizingatie hili na dini ya Allah tuisimamie. Kwa haya machache, naomba ratiba iendelee. Sheikh Zahor, toa mwongozo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie. Sumu tasifu, fungeni mtapata afya. Rawahu Imamu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kufika katika viwanja hivi vya Madrasat Ar-Rahman. Kwa namna ya kipekee niwashukuru sana waandaaji wa hadhara hii, walimu wa madrasa, uongozi wa madrasa kupitia mwenyekiti, pamoja na kamati ya wazazi ambayo ilisimama imara kushirikiana na walimu pamoja na uongozi ili kufanikisha jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Ndugu zangu, nimeombwa nije niseme neno Miongoni mwa maneno ambayo yanapaswa kusema katika wakati huu. Lakini awali kabisa niombe nizungumze na wazazi kwanza, wakiwa wananisikiliza wanisikilize kwa umakini kwa haya ninayoyasema. Ndugu zangu, sote kwa pamoja, kanuni ya maisha ina maneno yanasema, ukikosea kuelewa umekosea kuishi. Nini maana yake? Mwanadamu kila anachokifanya anatakiwa aelewe kwanza anachokifanya kabla hajakiishi hicho anachokifanya. Mfano mdogo tunao mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mtihani uliokuwepo, ukikosea kuielewa Ramadhani umekosea kuiishi Ramadhani. Lakini ukielewa Ramadhani utapatia namna ya kuishi ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo na maisha yetu ya malezi ya watoto wetu haya, hii familia tunayoiona hapa, tukikosea kuelewa basi tumekosea kuishi nayo hii familia. Mwanadamu anatakiwa anapopata tunda la mtoto, cha kwanza anatakiwa amlee mtoto huyo katika misingi imara yenye weledi na uadilifu mkubwa wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo yatakayomfaa baada ya kufa kwake huyu mtoto mwenyewe. Tukijisahau kuwaandaa watoto kimungu, watoto hawa watakuja kuwa katika maisha mabovu. Ndipo pale tunapopata watoto mateja, ndipo pale tunapopata watoto panyarodi, ndipo pale tunapokwenda kupata watoto panyakaloa na panya wengine wanazalika katika mazingira hayo kwa sababu tumekosea kuishi. Kwa tukufu, ndugu zangu, wazazi wenzangu pamoja na walimu wangu, haya yaliyofanyika leo kwa vijana wetu, haya walioyafanya kuisoma Qur'ani, isiwe ni mpito wa mara moja. Maneno yanatuambia walaisa fi dirasati alquraniyati kalimatin talukuha alalsina wa tambasu biha shifa inama dirasati alquraniyati muibar. Haikuwa hii Qur'ani inayosomwa na hawa vijana kwamba ni maneno tu yanayotamkwa katika mdomo yakabanwa na ndimi moja yakaendelea kufanya kazi yakawa yapo yapo tu. Inama dirasati alquraniyati muibar, darasa ya Qur'ani, masomo ya Qur'ani. Qur'ani inaposomwa ni mazingatio maalum yaliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni. Kila mmoja anatakiwa afanye mazingatio hayo ili aweze kuishi sawa sawa sawa. Watukufu ndugu zangu, Qur'ani inahitaji mazingatio. Hawa watoto hiki walichokifanya, mimi na wewe kama wazazi tunatakiwa tuwafuatilie kwa umakini hawa watoto, tusiwaachie walimu peke yao wakaifanya hiyo kazi. Isije ikawa kama wale wazazi wa kijiji kimoja, wao walikwenda kwa mwalimu wakamwambia tu mwalimu kwamba mwalimu we, sisi tumekuletea kijana huyu, lakini dhamira ya kukuletea kijana huyu nyumbani analeta fujo nyingi. Muda umefika, baba akarudi, hata kuongea na mama, mtoto analeta vurugu tu. Mara kaja mtoto aita baba, hajakaa sawa, aita mama, mara nataka maji ya kunywa, mara yeye. Sasa tumekuletea mwalimu mtoto huyu ukae naye wewe, maana kule nyumbani analeta fujo. Ila sasa kanuni yake ilivyo, wewe mpige mtoto huyu, piga, ila bakisha kichwa tu, lakini ili mradi aelewe. Mzazi alipomaliza kukabidhi mtoto huyu kwa mwalimu, yule mzazi kapotea, hajaonekana tena mpaka mtoto anamaliza msahafu juzu 30 kamaliza, mzazi haonekani, wala hajui gharama ya juzu kiasi gani, hajui hata gharama ya uniformu ya madrasa kiasi gani, hajui hata hiyo madrasa inahitaji usafi wa kiasi gani. Yani hana mpango wa madrasa tena, maadamu kampeleka mtoto apigwe mpaka abakishwe kichwa, yeye mzazi shughuli yake ikawa imeishia pale. Niwaombe wazazi wenzangu, watoto hawa tulipowapeleka madrasani, tuwe pamoja na walimu bega kwa bega kushirikiana nao Ili kuhakikisha elimu ya mtoto huyu inakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyohangaika kuwafuatilia masomo yao ya maskuli, kwamba tukifika skuli lazima tujue mtoto huyu ana daftari la sawasawa, ana begi iliyokuwa nzuri, kiatu chake kipo sawa, uniform yake imekaa sawa. Hivi vitu vikiwa sawa, tukaangalia na ada ya mwalimu inasemaje, huyu mtoto atafanya elimu yake iwe sawa, na walimu pia watanufaika na kile wanachokifundisha kitawasaidia. Huu ndio urithi pekee kwa mzazi, na urithi pekee kwa mzazi kumpa kijana wake ni kumwachia elimu ambayo itamletea manufaa baada ya kufa kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalize hapa, ana maneno anasema, idha mata ibn adam inkata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmu yuntafau bih au waladun salihin yad'u la. Anasema Mtume Muhammad, mwanadamu anapokufa mambo yake yote yanakuwa yamekwisha, yamekatika, yamepotea, yamefutika, illa min thalath, isipokuwa anabakiwa na mambo matatu mwanadamu huyu. Jambo la kwanza, ilmu waladun salih, umzae mtoto mwema. Miongoni mwa hayo mojawapo ni kumzaa mtoto mwema atakayekuombea dua baada ya kufa kwako. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nataka kukisisitiza, tusimamie elimu ya vijana hawa ili wawe msaada kwetu hata tunapokufa, wawe waweze kutusaidia katika kutuombea dua, lakini na maisha yao pia yakae sawa, wasije wakawa kama wale panyarodi ama panyakaloa tukakosa faida ya mtoto huyu.
Tafadhali, karibu uzungumze kwa uchache, kisha tuweze kutangaza washindi na pia tugawe zawadi kwa wale ambao waliofanya vizuri kwenye mashindano. Sasa Sheikh Ibrahim Mselem, tafadhali mashkura, panda jukwaani hapa uzungumze na Waislamu wenzako na wananchi wa mtaa wako pia. Karibu sana inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na Waislamu wenzangu tuliokuwepo hapa leo, tupo katika kuangalia watoto wetu pale walipofikia na wanapoendelea tunapopataka. Na kuombeni kwa heshima na taadhima, haya yaliyosemwa hapa na hawa watoto wetu tuyafanyie kazi. Tukisema tuyafanyie kazi, sika na mimi sijasikia au nyinyi hamjasikia. Sisi tumesikia tuliokuwa hapa, na kuna watu wako nje na hapa kwa makusudi tu hawataki kuja, wamesikia na wanaona, lakini juu ya kuona kwao wanajifanya hawaoni. Lakini Mwenyezi Mungu katika juzuu ya Tabaraka anasema summun bukmun umuyun fahum la yarjiun.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, isipokuwa mazungumzo yangu mengi ni katika sisi wazazi, sisi walimu na nyinyi wazazi. Wazazi tunawaomba sana. Sheikh Mudathir hapa kuna maneno aliyazungumza, ashatangulia yeye kuzungumza Mudathir hapa. Na hapa katoka Sheikh wa wilaya BAKWATA wilaya kazungumza maneno yale yale. Wazazi, sisi wazazi tunaotakiwa kuangalia walimu wetu. Walimu hawa ndio kila kitu. Tusiangalie mambo ya shule tu ya secular, lakini tuangalie katika mambo ya kidini. Hii dini ndio inayofundisha kila kitu. Dini hii yetu Uislamu ni dini ya Mungu. Sasa tunachotakiwa wazazi kuangalia hawa walimu wenye kufundisha. Hawa watoto leo wamefanya mambo makubwa sana hapa, mambo ya kukupatisha wewe thawabu mzazi, Mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, tena katika utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Wazazi tuwaangalie walimu wetu ili watufundishie watoto wetu kwa uzuri. Mwenyekiti kamaliza maneno yote hapa, mimi wala sina la kuzungumza hapa. Wa hadha, salamu alaikum.
Inshallah, kabla ya Sheikh Gombe kuja, miongoni mwa walimu waliofanya kazi kubwa sana kuwafundisha vijana hawa haya ambayo tuliyaona hapa ni Ustadh Hassan. Tafadhali Sheikh Hassan, njoo na wewe alau usalimie. Ehe, si vyema tukaondoka kabla kusikia sauti yako. Tulikuona ukihangaika hangaika hapa, lakini sasa hivi tumalizia zoezi letu, basi alau na wewe uje usalimie tu kidogo, alau watu wakuone kwamba kazi uliyoifanya ni kubwa na pia ni kazi iliyotukuka sana na wengi tumeiona. Basi karibu al-akh, karibu sana sahiba wangu, alau kwa dakika 1.5. Je, walimu kwenye muda tuko vizuri sana kwenye muda inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumsifu Allah, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaliyosemwa ni mengi na mashekhe zangu, la kuongezea tu, wazazi tuwe pamoja na walimu katika kushirikiana kuwalea watoto zetu. Hii ni dhima ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza katika maisha ya kesho, katika zile haki za mzazi kwa mtoto wake lazima amtimizie katika yale mambo matatu. Moja katika hayo, ayuallimahu kitab Allah. Mzazi uhakikishe umemfundisha mtoto wako amjua Mwenyezi Mungu na amjua Bwana Mtume Muhammad, aijue haki na batil, aijue halali na haramu. Ukifanikiwa katika hilo, kumpa haki hiyo mtoto wako, bila ushaka utakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijisahau katika hilo, elewa utakuwa ni miongoni mwenye kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, na hivyo vyote viko chini ya milki yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutakuwa watovu wa shukurani kama tukumtakia rahma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Niwashukuru na niwapongeze wazazi kwa uvumilivu mliochukua muda mrefu, hamkupoteza ila mmeingiza kwenye akiba yenu ya thawabu. Insha Allah Mwenyezi Mungu awapeni moyo, awajengee moyo wa uvumilivu na awafungulie milango ya riziki na awajalie afya zilizokuwa nzuri ili kuweza kuendeleza mikakati ya madrasa zetu na vile vile kutokana na tarbia ya Kiislamu. Lakini vijana wote wamefanya kazi nzuri, alhamdulillah. Ukiwa jaji unatetemeka, nani nimpe? Lakini tumeangalia, unawezekana watu wote wanafanana walivyosoma, lakini sasa unakutoa ushindi watu watatu. Watu watatu tu wanatakiwa katika kila kundi, na watu wote wanaona, ukiangalia walivyosoma wamefanana. Sasa tunaangalia nini? Sasa kuna pale kuna tafsiri yenyewe tunaicheki, lakini tunaangalia zile hukumu za usomaji, lakini sio hukumu tu, performance yake avyokaa hapa kakaaje. Mwingine kafanya vizuri tu, tumwambia soma suratul Fatiha, akaanza alhamdulillahi rabbil alamin, hakuanza na bismillah. Kafanya vizuri, lakini kwa sababu hajaanza na bismillah unatoa points ili uweze kumpata mshindi.
Lakini vijana wamefanya vizuri wote, hakuna aloshindwa. Vijana wote hakuna aloshindwa. Tunataka tuonyeshe juhudi, na mwakani na wewe uwe mshindi. Kwa maana hiyo, ninachoomba kwamba turidhike na wale ambao walioshindwa, na tuwaombee dua, Allah afanye wepesi. Katika washindani 9 tunahitaji kuwabakisha 6 na watatu waweze kuwa washindi. Katika kundi hilo mshindi namba 1 anaitwa Aziz Muhammad. Anaanza chini eh? Haya, naanza ushindi wa kisiasa unaanza chini.
Washindi wa kuhifadhi
Haya, washindi hao wa hadithi. Tumeanza na hadithi na ndio kundi la tatu. Haya, mshindi wa tatu Khairat Hassan. Khairat Hassan. Inshallah, tafadhali mashkura, anatakiwa aje hapa kuchukua zawadi yake.
Takbir! Takbir! Changamka, tunakwenda tena sasa. Changamka.
Kwenye majambo yetu mengine sasa. Inshallah Khairat Hassan.
Pitieni kule, pitieni kule washindi.
Wewe ushapita tu. Wakati anakuja Khairati Hassan, namba 2 ajiandae Rahma Mengi. Rahma Mengi.
Takbir! Takbir! Piga picha, naipata picha vizuri.
Huyo mshindi wa pili Rahma Mengi. Nakuja mshindi mwenyewe wa kwanza katika kundi hili anaitwa Aziza Muhammad.
Sema kwamba takbir! Takbir!
Tuko shika.
Kwa zawadi yake
Inshallah katika kundi hilo la hadithi umeweza. Sasa tuna kundi la nne, washindi wa tauhid. Hawa kundi wa tauhid walituchanganya kweli kweli, wametuchanganya. Lakini inshallah Allah ametuelekeza tumeweza kupata. Wametuchanganya kweli kweli. Kila alokuja chuma, moto, hatari. Hao wengine ningekuwa nao zawadi ningewapa mimi mwenyewe. Lakini alhamdulillah. Mshindi wa tatu anaitwa Radhia Ramadhan.
Radhia Ramadhani, takbir!
Radhia Ramadhan. Mshindi wa pili anaitwa Karungi Mudathir.
Karungi Mudathir, Karungi Mudathir, takbir!
Huyo mshindi wa pili. Na huyo mshindi wa kwanza anaitwa Ayman Khalid Ramadhan. Ayman Khalid Ramadhan.
Takbir!
Allah.
Chukua zawadi. Angalia picha.
Shika mikono miwili. Inshallah, ili kundi la washindi wa tauhid. Kuna washindi wa Quran. Washindi wa Quran nao wako watatu. Watatu chini kabisa anaitwa Asma Sharif.
Asma Sharif, takbir! Angalia picha.
Inshallah, mshindi wa pili anaitwa Amina Said.
Amina Said, takbir!
Amina Said. Inshallah, da Amina alikuwa kidogo kama anataka kulialia pale. Alhamdulillah, jazba zilimpanda kidogo. Alhamdulillah, Lakini aliweza akafanya vizuri. Mashaallah, Allah mfanyie wepesi. Wa mwisho, wa kwanza ndo wa mwisho, tumetoka huko ndo wa mwisho, wa kwanza tafsiri al-Quran. Alhamdulillah, anaitwa Khadija Ramadhan. Allah. Inshallah katika hii kazi yangu nilopewa hapa nimefikia hatima, ila nimeambiwa wale ambao wamefanyaje Sheikh, visa, sira, Quran, tafsiri wa ujumla wale nao vile vile inshallah wanakuja hapa. Anaanza Ilham Muhammad. Ilham Muhammad, fanya haraka inshallah uje uchukua zawadi yako. Wakati anakuja Ilham, basi anajipanga Yusra Mashaka. Yusra Mashaka ajipange naye aje. Baada ya Yusra Mashaka anajipanga Khadija Umar naye ajipange. Khadija Umar. Khadija Umar tale. Ruhaila Hassan. Ruhaila Hassan. Wakati Ruhaila Hassan anakuja, ajiandae Zahara Sharif. Zahara Sharif. Zahara Sharif au Zahara Ashraf, eh? Ashraf. Wakati ajiandaa Zahara Ashraf, ajiandae Salhia James. Ajiandae Salhia James. Inshallah. Salhia sijamuona, ala unakuja. Ajiandae Mahiri Salehe. Mahir Saleh. Allah akupe yalokuwa mazuri na akupe hifadhi katika Quran na hadithi na masomo kwa ujumla. Sheikh Hussein utatudai inshallah. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Niseme kwamba shughuli yetu imefikia hapa, lakini insha Allah hiyo kazi itakuwa Sheikh Dhahoro ataendelea nayo kama inabaki, si kazi yetu kurudisha mic. Inshallah wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.